Wema.
Alhamdulillah.
Ramadhani karimu.
Na nyinyi pia, asante.
Mama, tunataka tufahamu nini ambacho kimeendelea huko
Hakujatokea chochote leo, tumeambiwa turudi tufuate taratibu kama za kimahakama, wameleta preliminary objection, lazima tulete arguments, skeleton arguments tarehe sijui 20 na 18, alafu tarehe 25 tulete arguments nyingine, then tarehe 4 mwezi wa 5 ndio tutasikilizwa. Kwa hivyo tunasubiri mpaka tarehe 4 mwezi wa 5 inshallah.
kuhusiana na majibu ya barua yenu sasa ambayo mlioileta.
Unaona mwangaza wa sakata hili,
Hakuna majibu, hakuna chochote kilichoendelea.
mwangaza wa jambo hili, je, unaliona?
Hakuna chochote kilioendelea leo.
Kwa Feisal ataendelea kubaki nyumbani mpaka pale mtapokuja kusikiza kesi tena.
Kwa swala hili la Kiza Mbele.
Ndio hivyo. Asante.
Ili hiyo tarehe iliyopangwa tuone kama ili shauri litatolewa maamuzi.
Uongozi wa klabu unasema kwamba ushatoa utaratibu kwamba Feisal kama anahitaji kuondoka waende mezani. Hamuoni kama sasa ni wakati wenyewe kurudi mezani na mkayamaliza bila kuja huku TFF?
Kwanza unajua kuna haki za mchezaji na haki za timu, lakini itambulike kwamba hakuna sheria duniani chini ya mpira ya kulazimisha mchezaji akatumikie timu hata kama ana mkataba. Kwa hiyo mchezaji anaweza akasaini mkataba leo na akaamua kuuvunja kesho, hata kama ulikuwa miaka 5. Sawa? Ila kama timu itakuwa inapinga, only avenue ni kupeleka kesi walipwe fidia. Lakini specific performance, kumwamrisha mtu akatumikie timu au hata kazi, hata mwajiri wako, hairuhusiwi chini ya katiba yetu, hairuhusiwi kwenye mpira kabisa.
Unadhani Yanga kipi kinawapa nafasi hiyo ya kung'ang'ania kwamba Feisal lazima acheze?
Sogeni kidogo, inatosha.
Hiyo sijui, hiyo silijui, hiyo silijui.
Hebu sogea bwana.
Hiyo nimeshawaambia ili sheria zilivyokuwa kwenye mpira, sheria zilivyo kinchi, basi.
Hebu sogea. Basi inatosha. Jamani.
Sasa
Kwa hiyo tutajaribu kufanya mazungumzo ya kuelewana. Tunaendelea kwa maslahi mapana, kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi yetu.
baina nyinyi na Yanga.
Ili swala tutatafuta uvumbuzi, lakini iwekwe wazi kwamba mchezaji, mfanyakazi hawezi kulazimishwa kuchezea sehemu ambayo hataki, hawezi kulazimishwa kufanya kazi ambapo hataki. Wewe unatoka wapi? Bongo News. Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Jembe Sport.
Wote nyie mmeajiriwa. Kesho mkisema hamtaki, hawezi kulazimishwa.
Madam, unaweza kugeuka kidogo ili.
Hakuna mtumwa. Hapana jamani, sasa imetosha.